Haya, mtazamaji, baa, vilabu na maeneo yote ya burudani yatafungwa siku ya Jumamosi na Jumapili humu nchini kutoa nafasi kwa zoezi la kuhesabu watu la sensa. Hii ni agizo la waziri wa usalama nchini Daktari Fred Matiang'i, ambaye agizo lake litaathiri maeneo hayo ya burudani kuanzia saa 12 jioni na saa 12 asubuhi. Hata hivyo, agizo hili halijawafurahisha baadhi ya Wakenya kama Chemutai Goin anavyotuarifu.
Huku zikiwa zimesalia takribani siku 3 kabla ya kuanza kwa zoezi la kuhesabu watu la sensa, na shoka limewaangukia wanaomiliki vilabu na maeneo ya burudani. Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i akisema kuwa ili zoezi la sensa liendeshwe barabara, maeneo haya yasalie kufungwa kutoka saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi siku ya Jumamosi na Jumapili hadi zoezi litakapokamilika.
We are going to close all our social places, especially the bars at 5 o'clock, so that we give you an hour to be home before the enumerators arrive at 6, so they can find you at home and count you.
Ukiona kama siku 2 zimepita na hujahesabiwa, ni vizuri uwasiliane na yule wa kufanya hesabu ama chifu wako ili uweze kujisajili.
Tujue ya kwamba ukihesabiwa mahali ulipo, hiyo ndio itachangia zile fedha ambazo tutazipata kama kaunti katika hali ya maendeleo. Kwa hivyo tunaomba watu waje wahesabiwe.
Wafanyabiashara nao wametoa malalamishi si haba kuhusu agizo hilo, wakihofia hasara. Tayari wengine wametishia kufika mahakamani kupinga agizo la Matiang'i, wengi wakiibua maswali kuhusu sheria ipi iliyotumika na waziri kutoa agizo hilo.
Sana sana hata tunategemea weekends because that's the time watu wako free. But since it will be closed.
We are hoping haitakuwa extended beyond hizo 2 days, sababu ikizidi hapo itabidi vitu vingi tuwe tuna postpone.
Si lazima nionekane uso ati ndio julikana nimehesabiwa. Bibi akihesabiwa, watoto wahesabiwe, hata bwana ni pale, sababu bwana ndiye mwenye bibi na bibi ndiye mwenye watoto na mtoto ndiye mwenye baba.
Kama mimi Arsenal kwanza itakuwa inacheza hiyo siku saa 1:30 ni big blow, lakini nashukuru Mungu ndaweza kuona kwa nyumba tuna familia.
Matiang'i pia amewahakikishia Wakenya kuwa wanaoendesha zoezi la sensa si wageni ila wenyeji kutoka maeneo hayo. Viongozi wa kisiasa nao wakitaka uwazi katika zoezi hilo, wakidai ulaghai kwenye zoezi la mwaka 2009.
Tujikomboe kwa huu mchezo ambao tumewahi kuona hapo awali katika sehemu zingine. Tunataka ukweli ujulikane ili serikali iwe na nafasi nzuri ya kutekeleza wajibu wake.
Zoezi hili la sensa ni la sita tangu Kenya kupata uhuru na la kwanza kutumia mfumo wa dijitali katika ukusanyaji na uchambuzi wa data itakayotumika katika upangaji wa miradi ya serikali. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.